Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba ninazikusanya taarifa popote pale zilipo, alafu nakusogezea kwa kina. Unajua, moja kati ya sakata ambalo limetugawanya ama limetugawanyisha basi ni hili sakata linalomhusu Clement Mzize. Sasa nimeona ndugu yangu Skanda amerejea tena na kuandika andiko zito. Unajua huyu ni mmoja kati ya waandishi wa habari ambao wamepigwa mawe sana kwenye maandishi yake na baadhi ya watu wanaona kama anatumika vibaya. Anasema kuna kitu Watanzania wanapaswa kuelewa, wachambuzi wa ujasiriamali, hakuna pahala mtu yoyote hataki Mzize auzwe kwa bei kubwa. Hakuna pahala popote watu hawataki Yanga wanufaike. Nasema hivi kwa sababu naona kuna namna imetengenezwa picha ionekane kuna baadhi ya watu hawataki Yanga wapate hela. Majukumu ya kupangiana pesa nyingi yapo mikononi mwa Yanga. Majukumu ya maslahi binafsi ya Clement Mzize yako mikononi mwake na mwakilishi wake Jasmine Razak. Kinacholeta hizi kelele zote ni vita ya kumchafua Jasmine na kuonyesha hafai kusimamia mchezaji, na hii si kwa Jasmine tu bali kwa wasimamizi wote nchini. Mfano sakata la Simba na Zimbwe JR ni Simba kutomtambua msimamizi wa mchezaji. Mfano rais ni roho mbaya, ni vile hawataki wazao wapate pesa. Ni kama yule msimamizi wa wachezaji wengine wa Morogoro, naye ni mgumu kuuza mchezaji Simba sababu anaonekana rafiki wa watu wa Yanga, yeye anatulia na kuridhika. Kinachotokea na kumpa Jasmine majina mabaya ni kutokana na mahusiano yake mabovu na Yanga. Kwenye hii Yanga sio wabaya wala Jasmine sio mbaya, ni uhusiano baina yao ambao ni kasumba ya sisi kwa sisi kutokukubaliana kuwa wazao wanaweza kusimamiwa na wazao wenzao. Vinginevyo ni busara kutumika ili biashara iwe rahisi. Again, sikatai Yanga kupandisha bei, lakini natamani mchezaji auzwe akafungue milango kwa wazawa zaidi. Natamani wachezaji wauzwe apate pesa. Huu mchezo ni wa muda mfupi. Natamani Yanga apate mchezaji, msimamizi, mchezaji na msimamizi wake wapate kila anayehusika kwenye mnyororo wa thamani. Hakuna haja ya kuweka vigingi anasema kumtukanisha yeyote kwenye mnyororo wa thamani. Jasmine ana umuhimu wake kwenye thamani ya mchezaji. Yanga wana nafasi yao ya kimkataba, hivyo katika namna ya kizawa hakuna haja ya kupigana vigingi ili msimamizi wa mchezaji asipate kinachoendelea akina afya. NB Jasmine ana msaada mkubwa kwenye kupandisha thamani ya wachezaji na maisha yao, anapaswa kuheshimiwa. Akamaliza hivyo. Kusema la ukweli, amepata komenti nyingi na dislike ni nyingi kwenye ile. Sijui wewe kwako unasemaje? Let me know katika comment na mambo yatakuwa yanaenda vizuri.